Ninaitwa Susan Patrick Longopa, afisa kazi mkuu kutoka kitengo cha huduma za ajira, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano. Sisi siku ya leo tumekuja hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa ajili ya kutoa mada mbalimbali ambazo huwa ni moja ya majukumu yetu kuwapatia vijana hususani wale wa mwaka wa tatu ambao wanakaribia kuingia kwenye soko la ajira. Tunakuja kuwapatia soft skills, tunakuja kuwapatia vitu mbalimbali ambavyo vitakuja kuwasaidia pale watakapomaliza vyuo vyao, watakapomaliza masomo yao na kuingia rasmi kwenye soko la ajira. Tunafahamu kwamba vyuoni wanafundishwa masomo hususan professional husika, lakini kuna zile soft skills ambazo ni muhimu sana katika masuala mazima ya ajira ambazo huwa hawazipati. Kwa hiyo Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia kitengo chake cha huduma za ajira, hili ni moja ya jukumu letu kuwapatia vijana hususan wa magraduate watarajiwa ambao watakuja wataingia kwenye soko la ajira kupata hizi soft skills ambazo zitakuja kuwasaidia katika masuala mazima ya kutafuta kazi na kuweza kuajirika hapo baadaye. Asante.
Hizi soft skills mnazosema ni kama
Soft skills ni zile ambazo mara nyingi unamwelekeza kijana. Vijana wengi anapotoka shule anakuwa hajui hata nikienda kwenye interview natakiwa nifanye nini. Hivi vitu hatufundishwi darasani, hatufundishwi darasani, lakini sisi tunawafundisha namna ya kujibu maswali ya interview, namna ya tunawafundisha ili uweze kuwa competitive kwenye soko la ajira. Tunafahamu sasa hivi watu vyuo vinatema kila mwaka, vinatema watu wanaomaliza vyuo. Kwa hiyo ukisema ukomae tu na kwamba mimi nimesoma uhasibu labda na degree ya uhasibu, uhasibu wanamaliza karibia a lot of uhasibu nchi nzima kila mwaka. Lakini kuna vitu vya ziada ambavyo ili mtu uweze kujitofautisha na mhasibu mwingine lazima uvifahamu. Sasa vitu kama hivyo hawavipati vyuoni. Vyuoni wanafundishwa wewe mhasibu unatakiwa uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Lakini sasa sisi tunawapa zile soft skills. Kwa mfano, wanatakiwa wajitambue. Tunawafundisha kujitambua, ajifahamu yeye ni mtu wa aina gani, kwa mfano kwenye kazi. Je, yeye ni mtu ambaye anaweza akaenda na muda? Yeye ni mtu ambaye anaweza akawa yuko multipurpose, yuko flexible, anaweza akafanya kazi muda wowote, sehemu yoyote, kwa wakati wowote. Kuna skills watu hawajitambui, vijana wengi hawajifahamu, hawajijui zile positive characteristics zao in relation to work, kwamba ili mtu uwe mfanyakazi mzuri, uwe mfanyakazi bora, ni vitu gani hasa unatakiwa kuwa navyo. Na vitu hivyo ni ndio vitu vya msingi ambavyo waajiri wengi huwa wanaviangalia. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kuwapatia vitu hivyo. Tunafanya kupita kwenye vyuo mbalimbali nchi nzima, tuna ofisi nyingi tunapita, wenzetu wako sehemu nyingine huko wanafanya, lakini pia pale ofisini kwetu pia huwa tunafanya semina kama hizi. Lengo ni kuwafanya vijana wawe vizuri, wapate hizo skills ambazo baadaye zitakuja kuwasaidia kwenye soko la ajira.
Tumeona kuna changamoto. Hiyo changamoto ipo?
Changamoto ipo. Changamoto ipo, sisi tunadili na hawa vijana, tunawafanyia pia preliminary zile interviews. Kwa kweli changamoto ipo na ni kubwa. Yani ni kubwa na tunatakiwa tupambane nayo haswa. Changamoto ipo lakini tunaendelea na tunaendelea vizuri. Tunaamini tunachokifanya hichi, tunavyopita kwenye vyuo pamoja na tunavyoalika kwenye ofisi zetu mbalimbali kuwapa mafunzo haya, tunaamini itasaidia na italeta matunda mazuri hapo baadaye.